Nafikiri bango linajieleza vizuri hapo nyuma. Naomba kuwatambulisha rasmi kwamba lile tamasha letu pendwa, tamasha kubwa sana la muziki Tanzania na huenda likawa kubwa katika Afrika Mashariki na Afrika, la Serengeti linarejea tena. Kama mnavyofahamu, tamasha la Serengeti ni tamasha kubwa sana kwa vipengele na sababu nitakazozitaja, lakini mpaka sasa ndio tamasha pekee kubwa linaloratibiwa na serikali kwa minajili ambazo pia nitazieleza punde. Lakini tamasha hili kama mnavyofahamu, huu ni mwaka wa pili au ni awamu ya pili au msimu wa pili kufanyika baada ya kufanyika kwa mafanikio sana mwaka uliopita 2021. Of course tulianza Desemba 2020, likafanyika Dodoma mwezi Februari 2021 na sasa hivi linarejea sasa kwa season 2 ya tamasha hili la Serengeti Music Festival. Kwa mwaka huu litafanyika Dodoma. Tarehe rasmi ni tarehe 12 mwezi Machi. Tuna takriban mwezi mmoja kutoka leo, mwezi ambao utakuwa na timbwili timbwili, pilika pilika, patashika, lakini nguo hazitachanika. Katika tamasha hili litakalofanyika tarehe 12 mwezi ujao Machi mwaka huu Dodoma, sio mchezo. Matarajio yetu ni kuwa na wasanii zaidi ya 50. Kama nilivyosema, hili ndilo tamasha kubwa kuliko yote kwa sasa, na tunajaribu kuangalia takwimu huenda duniani kwa maana ya idadi ya wasanii wanaoshiriki. Na kama linavyoitwa Serengeti, ni tamasha ambalo kwanza linachanganya muunganiko mujarab kabisa, muunganiko wa kipekee kati ya tasnia za sanaa au tasnia ya burudani na tasnia ya utalii. Kwa hiyo neno Serengeti linasimama badala ya hifadhi yetu kubwa inayoongoza Afrika na duniani ya Serengeti. Kwa tunatumia sanaa pia kutangaza vivutio na utalii wetu. Na mnafahamu pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inayoratibu kuitangaza nchi yetu kimataifa ifahamike zaidi. Lakini pia nimesimamia filamu mashuhuri tunaoikamilisha ya Royal Tour. Maana yake ni kwamba sekta zetu za sanaa zina mchango mkubwa sana kwenye utalii. Kwa hiyo jina Serengeti muktadha wake na falsafa yake ni hiyo. La pili ni kwamba ni tamasha linaloleta wasanii wetu wa Tanzania pamoja bila kujali lebo zao. Ndio maana linaitwa Serengeti Music Festival. Ni tamasha la nchi yetu, sio la mtu. Kila mtu, kila msanii awe anatoka lebo yoyote atapewa nafasi ya kuwa pamoja nasi kushiriki, kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo naliona lina upekee wake kwa muktadha huo kwamba halijali unatoka lebo gani, tunaangalia kwa wakati huo una thamani gani inayoweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Jambo la pili au la tatu ambao ni unique, la kipekee kwenye tamasha hili, ndilo tamasha ambalo kuna wasanii kwenye nchi yetu tulishawasahau, lakini wamefanya kazi kubwa kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya, wakafanya wazazi waliokuwa hawaamini muziki, wanaona ni uhuni, wakauamini. Hawa wasanii ambao ni malejendari pia tunawapa nafasi. Tunaweza kuwaona ni ya kale, lakini ya kale ni dhahabu. Na waliokuwepo mwaka jana, nafikiri hata kamati tumeanza kutoa baadhi ya clip za mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana wasanii ambao tunaweza tukaamini kwamba walishamaliza muda wao kwenye sanaa walikuwa na vibe kali sana kwa lugha yetu ya Kibongo Flava na hip hop. Vibe ilikuwa kali sana. Kwa hiyo mwaka huu pia tamasha hili linaenda kuwa la kipekee kwa sababu kuna wasanii ambao inawezekana baadhi ya wanahabari hapa hamjawahi kuwaona kwa sababu umri wenu ni mdogo. Walishaacha mziki muda, lakini mtawaona Dodoma. Kwa hiyo ni upekee huo pia tunawaleta wale wakale ni dhahabu kwenye tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Kwanza watuonyeshe walikotoka na tulikotoka kama taifa, lakini sisi tunaamini, kamati na timu tunaamini kwamba mziki wa Bongo Flava ulikotoka ulikuwa pia una uwezo mkubwa sana wa kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo kuna hiyo uniqueness. Kwa hiyo tunaposema zaidi ya 50, ili tamasha halina ukomo. Tukikaa kwenye kamati kama itawezekana tunakwenda 60, ikiwezekana tunakwenda 70, na siku zisipotosha tunaongeza. Kwa sababu matarajio ya tamasha la mwaka huu liwe saa 24.
Kuanzia saa 4 asubuhi siku ya tarehe 12 mwezi Machi, na ikiwezekana tuachane pale Dodoma Jamhuri Stadium majira ya saa 4 tena asubuhi siku ya tarehe 13 mwezi Machi ikiwezekana. Kwa hiyo sio mchezo, dunia inakwenda kusimama, Afrika inakwenda kusimama na Tanzania tunatarajia kuisimamisha. Siku hiyo nchi nzima itazungumza Serengeti Music Festival kutokea Dodoma. La muhimu sana kwa wasanii wetu ambao watapata fursa, maanake wasanii tunao wengi zaidi ya 7,000 nchi hii. Wale ambao watapata fursa ni kujiandaa vizuri, nitaeleza, lakini kubwa ni kwamba tunakwenda kuitangaza nchi. Kwa matarajio yetu pia wale wasanii watakaopata fursa na nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hili wajue kwamba performance, mavazi na kila aina ya kitu unachokifanya jukwaani, tutofautishe sasa performance za club, performance za kitaa na maeneo mengine kama hayo kule kwetu Hale Mwakinyumbi kule, maana kule Hale unaweza kukuta performance mwanangu umeibuka tu, umetokea hivi, umeibuka, umeimba, umeondoka, hata watu hawaelewi. Sasa sio kwenye Serengeti Festival. Tunakwenda kulifanya tamasha hili kuwa la kimataifa. Kwa hiyo wasanii nao sasa hivi orodha haijatoka, lakini wewe jiandae tu, you never know. Unaweza kesho au kesho kutwa umepiga performance sehemu ikawa ndio hiyo hiyo criteria ya kuingia kwenye Serengeti Festival. Kwa hiyo wajiandae, lakini watakaopata nafasi kwa kweli tuwaombe sana. Ni platform sio ya kawaida, ni platform sio ya aina tunazozoea, ni platform kubwa sana, inaunganishwa na utalii, inaunganishwa na dunia kuiona na kuitambua nchi yetu. Kwa hiyo wasanii watakaopata nafasi, kazi kwao. Sisi tutawawezesha kwa kila namna inayowezekana, lakini wao waonyeshe ufundi, ubauji, ugalacha na umanju wao kwenye masuala ya muziki. Kwenye hili tamasha hatutahitaji mashabiki wetu wawe na stress. Hatutaki kuipelekea stress dunia. Tunataka tuipe dunia furaha na faraja kutokea Tanzania, na litakuwa live kwenye mitandao na maeneo mengine mbalimbali. Kubwa la kusisitiza, tunawashukuru wadau wetu mwaka jana. Tamasha hili jana nilitoa picha fulani fulani. Tamasha hili mwaka jana liliweka rekodi ya dunia. Ni tamasha ambalo mashabiki waligoma, waligomea mvua. Ni rekodi kwenye Guinness kabisa. Mashabiki waigomea mvua pale Dodoma. Watu wakacheza na mvua yao, mziki ukazimwa, lakini watu wakaendelea kucheza na mvua. Na kwa kweli kama kuna mtu kamati nafikiri mtampa tuzo, mkiangalia katika watu wa mwaka jana ni msanii wetu Chidi Benz. Yeye aliburudisha kwa muda wa saa nzima bila umeme, bila mziki, bila kitu gani. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao mimi naona tu kwa kweli namba moja atakuwa kashaingia, kamati mtanisamee, ni Chidi Benz. Nafikiri kwa hiyo kamati mkishindwa basi mimi nitaona namna ya kumfikisha Dodoma. Amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, lakini tuwashukuru wasanii wote, tuwashukuru wakazi na wadau wote wa Dodoma. Ilikuwa ndio testi kubwa sana ya kulipima ili tamasha pale Dodoma. Kwa mwaka huu kama tunavyosema tarehe 12 Machi tukutane pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. You never know, kama nilivyosema, mambo yakaa vizuri tunapiga hadi 13. Kama kuna vitu vitaongezeka tunaunganisha hadi tarehe 14 vile vile. Hatuna shida. Ni nchi ya burudani na hii ni jamhuri ya burudani, si ndio? Sasa niendelee kusisitiza kwamba kutakuwa na matukio mbalimbali kuelekea tamasha letu ambayo mengine yanahusu wasanii, lakini mengine wa Tanzania kwa ujumla. Ready. Kaa tayari. Kaa tayari kushuhudia safari ya kuelekea Serengeti Festival, safari itakayokuwa ndefu sana kuanzia sasa. Kama nilivyosema, ni tamasha kubwa. Kwa matarajio yetu ni kwamba wasanii pia wapate nafasi ya kujiandaa, kitu kama bootcamp. Kutakuwa na academy. Tumie maneno kidogo ya majuu huko. Naona bootcamp kwa neno la hale hivi. Kutakuwa na academy fulani. Tutakaa na wasanii ambao watakuwa wamepata nafasi waelezwe taratibu, miongozo ya tamasha, lakini vile vile tutapata fursa ya kuwasikiliza na wao plani zao za performance, ili stage na planning nyingine ziweze kuwa accommodate. Lakini pia tutapata fursa wasanii kwenye safari ya kwenda Dodoma, watapita maeneo mbalimbali nchini, na you never know, sababu hii ni Serengeti Music Festival. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tu mwanangu siku mbili tatu kabla ya tamasha tuko zetu katikati ya Serengeti, tunapiga story na Simba na Chui.
Kwa you never know, yote haya yanaweza yakatokea. Lakini Dodoma tutakuwa na activity nyingi sana pale, kupita vioni, kupita kwa wadau wetu kitaa, wasanii watapata nafasi ya kwenda kuwasalimia mashabiki zao. Kama tunavyosema, sio tamasha la kawaida, ni tamasha linalowaleta pamoja hata wasanii na wadau wao. Kwa hiyo watapita pia Dodoma, you never know, ukamkuta msanii kaingia kidogo jikoni sehemu kapika lunch kwenye nyumba ya mkazi mmoja wa Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa na amsha amsha na shamra shamra nyingi sana. Tunawashukuru wadhamini ambao wameshajitokeza mpaka sasa na tunawaita wengi zaidi waje. Kama tunavyosema, hili tamasha sio la kitoto, ni tamasha kubwa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Wale ambao mnawaona hapo nyuma tunawashukuru, wameshajitokeza. Kuna NMB, kuna NBC, kuna Puma, kuna WCF ambao ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kuna NSSF mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi, kuna DCB Bank, kuna TTCL kampuni yetu hii ya mawasiliano, kuna Star Times kampuni yetu ya media, kuna DSTV na BMT Baraza la Michezo.